Kwa wale watu wengine ambao wako na ulemavu wa ngozi kama mimi, advice yenye naweza kuwapatia tu ni protection, protection, protection.
Mhm. Naam.
Protect yourself as much as possible.
Mhm.
Ukitoka nje, kama we labda ni mtu unafanya hizi kazi za mikono ambazo ni za huko nje kwa field, make sure unavaa protectively.
Mhm. Mhm.
Usijali ati watu watakuchekelea, huyu anashindanga akiwa kwa hizo nini, but you know why you are doing that.
Mhm. For your sake.
For your sake, kwa sababu
Yeah.
Ni wasia wake Bi Viola Wesonga kwa wenzake wanaoishi na ulemavu wa ngozi, akiwataka kuitunza ngozi yao vema ili kuzuia vidonda ambavyo baadaye vinaweza kusababisha saratani ya ngozi. Kwenye mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya ITV, Bi Wesonga alihoji kuwa kutokana na ukosefu wa chembechembe za melanin kwenye ngozi yao, miale mikali ya jua na joto jingi huathiri pakubwa haswa ngozi na macho yao.
pigmentation ya skin inasaidia mtu kuwa na thick skin kidogo.
Yeah, okay.
Yeah, the skin becomes a bit stronger.
Mhm.
So mtu akikosa hiyo pigmentation, that means skin yake inabaki ikiwa delicate.
Mm. Mhm.
Now this delicacies make mtu mwenye ako na albinism anakuwa prone ama anakuwa susceptible to vitu kama sun ama joto ama harsh weather climate or weather or climatic conditions, Zinafanya sasa anakuwa sensitive.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Unapata sasa jua ndio inatu affect sana.
Mhm.
So hiyo skin kwa sababu tayari iko weak and then it is bright.
Mhm.
So unapata hizo rays kwa sababu pia ni dangerous.
Mhm.
Hizo sun rays zinakuletea what we call a skin cancer.
Mhm.
So you don't just develop a skin cancer just like that, eh? So itaanza kama burn.
Mhm.
Another challenge pia ya watu wa albinism wana face because of that lack of pigmentation ya melanin.
Mhm. Mhm.
Unapata sasa macho zetu pia hazikupata color.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So because of that lack of color, unapata the light that goes into our eyes inakuwa too much.
Mhm. Too much, yeah.
Hakuna kitu ambayo ina protect your light kuingia kwa macho.
Kwa macho. Mhm.
Sasa unapata wakati unaangalia, that is why most of the time unapata watu wenye wako na albinism wana squint, eh?
Mhm.
Is to a kind of a natural protective device ambayo mtu anatumia kuzuia the effect ya light kuingia yote kwa macho, kwa sababu ikiingia yote kwa macho unapata inakuacha na damages.
Kama mmoja wa watetezi wa watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi, Bi Wesonga anajivunia mchango wake katika kuimarisha hali ya afya wenzake kwa kuwapa wosia na kuhakikisha kuwa wanapata mafuta ya kutunza ngozi yao, huku akitaka serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kugatua zaidi huduma za afya ili kuwafaidi wenzake walio mashinani.
Wale ambao wamepitia kwa wamewahi meet mimi, mimi huwa nawaambia first of all jichunge wewe mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Before uchungwe.
Before uchungwe lazima kwanza ujue unachunga nini kwa mwili yako.
Yeah. Mhm.
Understand your body and then take care of it. Pengine tu county government, kitu ambayo county government inaweza saidia tu watu wa albinism, especially in Trans Nzoia County, wako wengi sana.
Mhm.
Hizi sunscreens ambazo tunapewa saizi at the moment zinapatikana kwanza tu county referral peke yake.
Mhm. Mhm.
Pengine tu hiyo sunscreens inaweza kuwa inapewa, inadevolviwa up to even dispensaries.
Mhm. Mhm.
Unaona? Kwa sababu hao watu wa albinism, remember, ni walemavu ambao pia wengine si ati wanajiweza kimaisha.
Mhm.
Aidha, Bi Wesonga hakusita kuwaomba wazazi walio na watoto wanaoishi na ulemavu wa ngozi kuwakumbatia wanao, huku pia akiwataka wasio na ulemavu kukoma kulibagua kundi hili la watu.
Watu ambao hawana ulemavu wowote ni kuambia tu waelewe. Mi husema albinism it's the only disability ambayo mtu ajuangi ako nayo.
Mhm.
You can even be dark skinned, skin ya kawaida, na labda una discriminate mimi ambayo niko na albinism na maybe umebeba hiyo gene.
Mhm. Mhm. Kabisa.
It is the only disability ambayo inapatikana kwa gene and anybody can carry it.
Mhm.
It can come from a first generation inaruka mpaka fourth generation.
Mhm.
So fikiria sana, take care of those people.
LILIAN Sifuma, Simulizi ya ITV.